Hali ya taharuki inazidi kutanda katika kaunti ya Turkana hata baada ya maafisa wa polisi kuanza msako dhidi ya majambazi ambao walihusika katika mauaji ya watu 11 usiku wa kuamkia jana. Katika ujumbe kwenye vyombo vya habari, msemaji wa polisi Bruno Shioso amewataka wenyeji kushirikiana na polisi ili kuwapa taarifa zozote kuhusiana na majambazi hao ambao wamewakosesha wakazi usingizi. Viongozi kutoka kaunti ya Turkana walikashifu mauaji hayo huku wakiitaka serikali kuingilia kati ili kuwanasa majambazi hao, wakiongezea kuwa ni jambo la kusikitisha kwani usalama eneo hilo umekuwa donda sugu.
And what happened yesterday is too unfortunate. And the people of Turkana Central, we send our condolences to those who lost their lives, the soldiers, the security men, together with their families.
To the police officers, the 8 of them that have lost their lives, over what? Over what? And how many of them are going to lose their lives? It is in the same Turkana East constituency where we lost 22 officers who were ambushed.
Naibu Rais Rigathi Gachagua mapema leo ametilia uzito swala hilo la usalama eneo la Turkana, huku akitaja kuwa ataandaa mkutano na magavana 6 kutoka kaunti ya West Pokot, Turkana, Samburu, Laikipia, Baringo na Elgeyo Marakwet ili kujadili hali ya usalama eneo hilo.
For information, just in case I forget, the governors from West Pokot, Turkana, Samburu, Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet. We are inviting you for a meeting here tomorrow at 8:30 to discuss the security situation in that part of the country.
Aidha, Gachagua ameongezea kuwa ana imani kuwa kila kitu kitakuwa shwari iwapo viongozi hao watashirikiana kwa pamoja na vyombo vya usalama ili kurejesha amani maeneo hayo.
And going forward, we are going to work together because it cannot be that governors have no say in security matters, yet they affect their own people. This is a new paradigm shift in our governance, that we want a concerted effort by all leaders. And if we do, I think things will get better. So governors from those counties will invite you for a meeting with our officers on the ground who are handling security. There is the acting Inspector General, the Commandant GSU, so that we get to agree what we do in that part of the country that is causing a lot of concern. So I just wanted to mention that it is a new policy direction, that a continuous engagement between the county governments and the national government is a way to do things for the benefit of our people.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.